من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون للنجاة والفوز بالجنة والزحزاح عن النار لمن نطقها بصدق دون كذب ويقين دون ريب وعلم دون جهل وإخلاص دون شرك. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين، وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المطيع المتقي، وخسر المذنب الشقي، وهلك العاصي المعتدي. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo wamehusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Ibadallah, الخير ولى والفساد تولى، والشر في هذا الزمان تجلى، والحب بين الناس أصبح نادرا، والبغض عشعش في القلوب وحلا. ملئت نفوس الناس حبا للدنا، واستمرأت حرص الحياة وبخلا، وترى الكثير إلى الحرام موليا، وإذا نهيت فعذره يتسلى، ويذم معروف ويؤلف منكر. Waja wa Allah, kheri imeondoka na ufisadi umeenea, na shari katika zama zetu hizi zimedhihiri, na mapenzi baina ya watu imekuwa ni kitu adimu, na chuki zimekolea katika nyoyo za watu. Zimejazwa nafsi zetu kupenda dunia kitu duni, na tumekuwa ni wenye pupa ya maisha na tuko na ubakhili, na wengi katika watu ni wenye kukimbilia viharamu, na ukiwakanya basi wanakupatia udhuru nyingi. Na leo kizuri kinakejeliwa na kibaya kinakumbatiwa. Kile kilichokuwa ni cha halali kimefanywa haramu, na kilichokuwa ni cha haramu kimefanywa halali. Na hii yote ni alama ya kuonesha kiyama kimekaribia, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alitangulia kusema, idha asbaha alma'rufu munkara walmunkaru ma'rufan fantadhiru as-sa'a, pindi itakapokuwa kibaya kinaonekana ni kizuri Na kizuri kinaonekana ni kibaya, basi ngojeeni kiyama. Kando na kuwa mabaya yameonekana ni mazuri na mazuri yameonekana ni mabaya, bali tumefikia kwa hali ya kupongezana katika mazuri, na isitoshe hata kuombeana Mungu katika mabaya. Leo mtu akifanya maovu ataambiwa mashallah, yule mtu ni fanisi katika jambo fulani, na ukisikiliza jambo hilo utapata ni baya na ni ovu kabisa. Mashallah, harusi yako ukitaka muimbaji mzuri, mashallah fulani yeye yuaimba vizuri kabisa. Kisha hapo unapata mtu anasema mashaallah. Hii ni kuonesha hali yetu imefikia ya hatari sana. Na kama mtoto akiishi nyumba ya mzazi wake na afuati maagizo ya mzazi wake, itakuwa kila wakati wanagombana na amani haipatikani. Vipi wewe utaishi juu ya ardhi ya Allah tabaraka wa taala na uwe haufuati maagizo na maelekezo aliyokupatia Allah tabaraka wa taala, kisha utake kuishi na amani juu ya ardhi yake Allah tabaraka wa taala? Ihbitu minha jamia fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Allah amemwambia Adam na Hawa na jini na watu wote waliokalifishwa na sheria kwamba yoyote atakayefuata uongofu wake fala yadhillu wala yashqa, hatapata upotevu wala hatakuwa na mashaka. Chochote kilichotengezwa ukafata maagizo ya yule aliyetengeza hicho kitu, bila shaka utadumu na hicho kitu bila kupatikana tatizo lolote. Lakini sisi tunafuata maagizo ya utumiaji wa simu, maagizo ya utumiaji wa kitu chengine chochote kilichotengezwa na binadamu, ili kisitusumbue na kisituharibikie. Na hapo hapo tunakosa kufuata maagizo ya Allah, kwa sababu yeye ndo katuumba sisi na yeye yuwafahamu ni namna gani tutakaoyafanya tutaishi kwa furaha na itapatikana dosari na kasoro baina yetu. Tukawacha kufuata maagizo ya yule aliyetuumba. Ndo maana leo ufisadi umetapakaa na umeenea kila mahali. Hatuna amani, hatuna raha, hatuna utulivu, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Wawe na tahadhari wale wanaokhalifu maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, wasije wakakumbwa na wakapatwa na fitna, wakapatwa na majanga na matatizo, au wakapatwa na adhabu ya Allah iliyokuwa kali. Na haya yakisemwa haimaanishi ni akhira tu, bali yanaanza papa hapa duniani. Ndio maana Allah tabaraka wa taala amesema katika aya yake katika Qur'an, dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi an-nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Yamedhihiri ufisadi fil barri wal bahri, katika bara na baharini, kwa yale ambayo kwamba watu wameyachuma kwa mikono yao na matendo yao. Na Allah tabaraka wa taala anatuletea majanga na matatizo, liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili apate kutuonjesha baadhi ya maovu tuliyoyafanya, sio yote. Pamoja na kuwa tuko na maovu, lakini hapo hapo bado anatumiminia rehema yake. Ni baadhi ya maovu tunayoyafanya Allah anatuonyesha natija ya yale maovu baadhi yake tuliyoyafanya, ili tupate kurudi kwa Allah tabaraka wa taala na tupate kujirekebishia mengi maovu tuliyokuwa nayo. Wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir, na hakuna msiba wowote utakaowasibuni nyinyi isipokuwa chanzo chake ni kwa yale mnayoyachuma kwa mikono yenu, na yeye Allah mengi anatusamehe. Waislamu, zamani ilikuwa watu wanafanya ndiyo maovu, lakini wanajificha, wanaona aibu maovu yao yakidhihirika. Leo tuko wakati tunashindana kwa maovu yetu kutizamwa na wengi, tunadhihirisha maovu yetu tukitizama, je, ni watu wangapi wameangalia, ni views kiasi gani tumepata. Ndo kila mmoja yotafuta kila njia video atakaoitoa ipate kuangaliwa na watu wengi, bila ya kuangalia, je, jambo hili ninalofanya linamridhisha Allah tabaraka wa taala au linamghadhibisha Allah tabaraka wa taala. Katika hadithu al-Qudusi anasema Allah tabaraka wa taala, wa izzati wa jalali la yakunu abdun min abidi ala ma uhibbu fayantaqilu ila ma akrah illa intaqaltu lahu mimma yuhibbu ila ma yakrah. Kwa izza yangu, nguvu zangu, utukufu wangu, Allah ana haki ya kuapa na kitu chochote kile. Hawi mja katika waja wangu ni mwenye kufanya jambo ninalolipenda kisha aliwache afanye jambo linalonichukiza, isipokuwa na mimi namtoa kwa hali anayoipenda nampeleka kwa hali inayomchukiza. Angalieni leo ni hali gani tunaishi nayo. Kila mahali unapopasikia, sio Tanzania si Kenya, mafuriko yameenea, watu wanapata tabu na dhiki. Lakini vipi tutaishi na furaha na amani wakati mengi tunayoyafanya yanamghadhibisha Allah, yanamchukiza Allah tabaraka wa taala? Bila shaka lazima hali nzuri tuliokuwa nayo pia Allah tabaraka wa taala ataibadilisha, aweze kutupeleka kwa hali inayotuchukiza. Ndo Allah akasema, dhalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hivyo basi Allah hakuwa ni mwenye kuibadilisha neema aliyoneemesha juu ya watu mpaka pale watu walipozibadilisha nafsi zao, wakabadilisha mahusiano yao na Mola wao, wakabadilisha muamala wao na Mola wao. Ulipokuwa muamala wao ni mbaya, na hapo ndipo Allah tabaraka wa taala akaweza kuzibadilisha pia hali zao. Sikieni Anas radhiyallahu anhu anasemaje: innakum lata'maluna a'malan hiya adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'ri in kana lana'udduha ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min al-mubiqat. Yaqulu hadha liman? Yaqulu hadha li khayri jilin 'arafathu al-bashariyah ولخير فرقة عرفتها البشرية ولخير القرون كما أخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم. يقول ذلك للصحابة والتابعين. Anas anasema hakika nyinyi munafanya matendo na amali, munaona kwa mtizamo wenu ni madogo sana kushinda unywele, wakati sisi matendo hayo tulikuwa tunayahisabu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika matendo yenye kuangamiza. Anas anawaambia kina nani maneno kama haya? Anawaambia generation, anaiambia Jamii bora zaidi, anaiambia kundi bora zaidi linalotambulika kwa viumbe wote, anawaambia watu waliokuwa katika karne bora kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawaambia masahaba na matabiini waliowafuata masahaba kwamba nyinyi munafanya matendo munayoyaona ni madogo kwenu nyinyi kama unywele, wakati matendo hayo sisi tulikuwa tukiyahesabu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika matendo yenye kuangamiza. Je, Anas radhiallahu anhu angekuwa wakati wetu huu angetuambia nini sisi leo, wakati sote tunashindana katika machafu na maovu, na leo anayefanya machafu mengi na maovu mengi ndo aonekana amechanuka, wakati uhalisia mtu kama huyu amechanika. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah min qabli an ya'tiyakum al'adhab thumma la tunsarun. Turudini kwa Mola wetu na tujisalimishe, tuombe msamaha kabla haijatufikia adhabu, na tusimpate yoyote ama tusikipate chochote kitakacho tunusuru. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Fausikum wa usi nafsi bitaqwa Allah لأنها وصية الله في الأولين والآخرين. عباد الله، ما لي أرى الناس كلهم نيام، ما لي أرى الناس كلهم نيام، يرون الباطل فلا غيرة ولا قيام، يقولون نحن المسلمون حقا وقلوبهم نحو المعصية هيام، قد تغلغل في صدورهم الفسق وإن تنصح فإنك أنت الملام، والمنكر اليوم أصبح حلالا ليس كما كان بالأمس حرام، فترى ذاك لاهن وذاك يلعب، وهذا يعد ما جمع وهمه الإتخام، وأسفاه على دين النبي الأمي فلاتبعوا سنته ولا اتبع الإمام. Enyi waja wa Allah, mbona tunawaona watu wakati wetu na zama zetu wamelala, wanaona uchafu, hawana ghira wala hawajakanya machafu hayo. Wanasema sisi ni Waislamu wa kweli, na nyoyo zetu sisi tunazielekea maasiya na tunazikumbatia maasiya. Yamekolea katika vifua vyetu uchafu, na ukitoa nasaha wewe ndiyo unaolaumiwa. Leo munkar imekuwa ni halali na haijakuwa kana kwamba jana vile ilivyokuwa munkar ni haramu. Utapata mwingine ameghafilika na mwingine yuwacheza na mwingine anakusanya, na hamu yetu ni kumeza na kupata mingi katika mali. Ole wetu sisi kwa dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliyoiacha na sunna zake tumeziwacha. Wanasema wenye hekima, anta turid wallahu yurid wala yakunu illa ma yuriduhu Allah, fa in sallamna lahu al-amra fima yuridu yakfina fima nuridu, wa in lam nusallim lahu al-amra fima yuridu يتعبنا فيما نريده ولا يكون إلا ما يريده، وأمره بعد الكاف والنون يقول كن فيكون ما يريده. Wewe na mimi tunataka, na Allah kuna yale ambayo kwamba anayataka kwetu sisi. Yale tunayoyataka sisi kwa Allah ni kwa faida yetu, na yale anayoyataka Allah kwetu sisi pia ni kwa faida yetu, wala si faida yake. In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum wala yarda liibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum.
Mkikufuru Allah amejitosheleza wala hadhuriki kwa nyinyi kumkufuru na kumaasi. Pamoja pia haridhiki kwa waja wake kumkufuru. Lakini mkimshukuru basi fahamuni hilo ndilo jambo analoridhia Allah kwa waja wake. Ili upate unachokitaka, tekeleza analolitaka Allah tabaraka wa taala. Lakini ukienda kinyume utateseka, hautapata unachokitaka na kitakuwa kile peke yake anachokitaka Allah tabaraka wa taala. Wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Waman kana yuridu alajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. Basi yule yoyote ambaye kwamba atataka vya haraka hapa duniani, atangulize kumaasi Allah na kustarehe hapa duniani na kukeuka mipaka ya Allah na kuifadhilisha dunia aipate kwa haraka, ajjalna lahu fiha ma nasha, tutamfanyia haraka apate katika dunia hii si yote anayoyataka yeye, bali yale tunayoyataka sisi, yani Allah tabaraka wa taala. Na sio yote anayetaka ya haraka hapa duniani wapewa, liman nurid, kwa yule tutakayemchagua sisi, lakini mwisho wake makaazi yanakuwa ni motoni. Tafna alladhadhatu mimman nala safwataha ويبقى الإثم والعار تبقى عواقب سوء من مغبتها لا خير في لذة من بعدها النار. Starehe zote, utamu wote, ladha zote zitamalizika kwa maasi uliyoyafanya na niliyoyafanya mimi. Sote maasi tuliyoyafanya utamu wake utamalizika na mwisho wake utabakia madhambi na aibu. Tabqa awaqibu su'in min maghabbatiha, inabakia mwisho mbaya unaomngojea anayemwasi Allah. La khaira fi ladhatin min ba'diha an-nar, hakuna khairi kwa kitu chochote kitamu baada yake ni moto unaokungojea. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, fahamu ya kuwa hakika Allah hayabadilishi yale waliokuwa nayo watu mpaka watu watangulie kuyabadilisha na kubadilisha nafsi zao. Ikiwa kweli tukubaliana hali zetu zimedorora, hali zetu ni nzito, majanga mengi yanayotusibu, basi turudi tuhesabu nafsi zetu na turekebishe muamala wetu na Mola wetu na tumtii Allah tabaraka wa taala, kwani hakuna yoyote aliyefaidika kwa kumaasi Allah na hakuna yoyote atakayepata hasara kwa kumtii Allah, na mashaka ya kumtii Allah yatamalizika. Baada yake malipo mazuri yamngojee yule aliyokuwa akimtii Allah, na utamu wa kumaasi Allah utamalizika. Baada yake uyangojee adhab inaomngojea yule ambaye kwamba anamwasi Allah tabaraka wa taala. Waja wa Allah, turudini nyuma na turekebisheni muamala wetu na Mola wetu, na tumuombe Allah tabaraka wa taala msamaha. Watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, na tutubie kwa Allah sote sisi waumini ili tupate kufaulu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وأصلح لنا في ذرياتنا، إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت، وحسن الختام عند الموت، ونطق الشهادة في الموت، وقول الثابت بعد الموت. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر.